Sasa unacheka nini? Au ndio leo niwekea mbwa pale wewe?
Unaogopa mbwa? Mbwa. Sasa nimekuwahi.
Wewe sister, michezo ingine isije kurudia tena. Utakuja kuona na pressure hapa basi kwa msingi wa nini? Unaona mimi hapa kama ingekuwa nimekosa mlango hapa.
Mbwa. Ah. Unazingua. Nipe kwa redio hapo tupite hivi.
Yaani mbwa sio nzuri mbwa.
Ndio.
Ah.
Sasa
Wewe dogo anafeli. Anazingua. Wewe kwa nikupa nini? Yaani damu ika siku mbili tatu juu jengo kama mwaka.
yaani ati hiyo mbeba jembe moja tu kuja kunisifia uvivu njiani.
Wewe jembe lako liko wapi?
Wewe bwana nani sasa hapa sisi tupige mchongo wetu tupite hivi. Yaani kwenda soko.
Wewe pakiwa na.
Lete baba nzito huyu.
Wewe mbona muuni mapi babu?
Shike kwenye shike hiyo.
Ehe.
Hapa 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 hapa.
Simameni kwanza. Haya ka. Wa huyu wetu huyu.
Wa kwetu huyu.
Huyu wenu.
Huyu wetu huyu.
Huyu wenu huyu. Huyu mbuzi wa samba.
Wetu huyu. Wa samba nani babu?
Alafu nyuma atakuchanganya.
Wa.
Nyinyi wevi.
Wa.
Nyinyi wevi.
Wa.
Nyinyi wevi.
Wa.
Jamani eh!
Huyu.
Mbuzi huyu.
Basi yule alikuwa.
Mbuzi mweza huyu.
Yaani akanishukuru mimi bila kurudi shambani.
Sasa hapa sisteni. Ikiwa mbuzi kampe taarifa mwenyewe. Kwamba mbuzi wako alikuwa kwa heri. Ehe. Yaani kwa kifupi alikuwa anaenda.
Mfunge vizuri hapo.
Hapa hamna shida. Sasa hapa fresh.
Haya.
Utakwenda kufaidi wala sasa.
Lakini ndio nani?
Tunaingia kwa jamaa yule.
Ah, baridi sema ametenga yule.
Akatugia story mara moja wake jamaa yule.
Ah, ni aje?
Niambie vipi hapo fundi? Mambo yanaendaje sasa? Mkubwa vipi hapo mjomba?
Kama kawaida.
Rudi.
Ah.
Kama kawa. Fresh mwanangu wewe.
Unaona uko kwenye mambo yako au sio?
Wazee hii imetulia.
Ehe.
Hii ndo kazi yangu, kila kukicha lazima nikute hapa.
Sasa unaona nyosha nyosha.
Ngoja tukae kwanza kidogo.
Ah, wewe mwanangu sije kama mambo ya nani ya masasi.
Nini tena?
Wewe tunaruhusiwa tukae hapa.
Nini tena?
Ah, ruksa, ruksa, ruksa.
Ah, watu wa masasi mwanangu da.
Huyu bwana kwetu sisi ana mambo hiyo huyu bwana huyu.
Hapa sio ncha huyu, hapa sio ncha huyu. Hapa ruksa ni kukaa tu.
Amene. Ehe. Kweli bwana.
Niambie mwanangu. Kumekucha?
Fresh ni aje?
Kama kawaida.
Zaomu.
Amani kabisa.
Shemu.
Zatokea siku ile.
Ah, ya.
Shemeji yako ajapo. Shemeji yako ajapo.
Hela.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Harakati zinaendaje sasa?
Unavyoona. Ya.
Mwanangu, sisi tumekutembelea asubuhi, tunajua mishi hamna. Umeona tuje tupore hapa kijiwe.
Haina shida fundi, safi hapo.
Oh, haina noma mzee.
Ya.
Unajua harakati za mtu mweusi fanya mwezi kuziba pancha ndo tatizo.
Poa poa. Aha. Ah, ni kweli.
Sasa unatufundisha siku moja moja, sio mbaya.
Pancha anafundishana.
Isiwe kila siku kazi unafanya peke yako tu hapo.
Pancha anafundishana.
Si marafiki zako tupo hapa mnatufundisha siku moja moja.
Poa vipi mwanangu yule nani yule manzi vipi? Alikulia tena kile kikagula?
Ah, ndugu yangu.
Eh.
Yaani zote cheka nini?
Eh. Eh.
Kuna huzuni na furaha ndani yake.
Ehe.
Yule aliingizana tena majuzi kati yale.
Eh bwana.
Ai ai ai.
Ukatia tena.
Alafu sasa kikosi ndio kilikuwa cha watu wanne.
Ya.
Yeah.
Kikosi kilikuwa Watu wanne.
Watu wanne. Yule kama kawaida yake.
Kama kawaida yake. Sasa nilitegesha kacholi kwa juu hapa. Yameingizana pale nini, mimi nimewacheki. Nikajifanya nimejifunika tu kimya, naona staili zote. Amekuja pale amerukaruka amerukaruka amerukaruka. Kumbe yule mlafi. Yule mzee kacholi akazotea kacholi vile.
Akafanya yake bwana.
Akachukua moja akatia kinywani, kaona ehe. Oya. Ukimaliza kacholi hizo njoo lipia hapa.
Unaona tamaa
Ila mwanangu unatisha.
Wenzake waliposikia vile.
Mbele.
Wakapita akamwacha peke yake. Mimi nikavuta njoo hapa.
Ukajipigia mipasi yako mwenyewe.
Naye.
Ila wewe mwanangu wewe utakuwa na kitu wewe sio bure.
Hamna.
Wewe mchawi utamshikaje mchawi?
Inawezekana Kigagula kaelewa unajua.
Mtu wa kawaida.
Yule mimi naweza kuameelewa show.
Ameelewa show.
Si siku ya kwanza nilipopewa mpaka akanichumu. Yule ameelewa show.
Mimi na imani mwanangu Kigagula.
Hata
Sasa kwa haja afanye kazi ya kuvizia yeye.
Kwa kila siku.
Ah.
Yule ameelewa show, sio kwa kila siku.
Oya tutapiga story baadaye kwanza. Suma.
Ila huyu mwanangu.
Haya fresh.
Mwanangu najua. Sema hata hivyo ana bahati mwanangu.
Unajua hata kama wewe mwamu, umeelewa? Yaani mtu wa kawaida tuwezi kumshika mchawi wewe ukamfanyia unavyotaka.
Mwanangu sio mzito mzito kipo mwanangu.
Yule pale kwa mwenyewe amemind show kwa sababu haiwezekani wenzake wanasepa yeye anakalia nini?
Kwa sahihi mwanangu.
Wewe mwenyewe amemind. Ba.
Unaonaje wewe mwanangu?
Sahihi kabisa.
Wasema mwanangu. Fresh lakini.
Sema na wewe namalizana. Umezidi kwa ntulinga, mimi si ndio mitulinga. Wewe tulinga wewe huwezi kuacha wewe.
Oa, acha
Da.
Wewe mambo yako ya.
Awepo Kigagula lakini kwa mtulinga yule. Wewe mimi napita.
Sema ndo vitu vyako, unajua kila mmoja si ana vitu vyake.
Hata kama Ni kweli na mwisho wa siku inawezekana nikamuelewa nikaamua kukomaa naye tu tukawa vigagula wote nini fresh.
Wewe unakubali kwa mchawi mwanangu. Unakubali kwa mchawi.
Kwa yule mimi nakubali tu fresh.
Ila angalia mwanangu, sio kwa sababu
Na vigagula huwa ukilala nayo yani ukimchukua umemweka ndani. Baadaye mwanangu unakuja unalala mwenyewe tu anakuwekea kinu tu mwanangu.
Kuwa makini, kuwa makini sana.
Sema mwanangu.
Hata mimi nakubali.
Shoga, kwani Chuki ana matatizo gani?
Hata mimi mwenyewe sielewi shoga yangu. Ile siku tulienda kule kwa Samba, alikamatwa Chuki. Mimi mbona sikamatwi? Au wengine mbona hawakamatwi?
Hatari.
Shoga,
Na nani aliyomtuma zile kacholi yale anavunja masharti.
Na ndio kitu kikubwa, ana imani yule mloo, Chuki mloo.
Tukienda anakamatwa yeye.
Ila kuna kitu nimegundua. Yule Samba itakuwa amekomaa.
Kweli.
Maana haiwezekani kila tunapoenda lazima Chuki akamatwe. Kila tunapoenda Chuki lazima akamatwe. Yule itakuwa ni mkubwa yule. Inabidi hili swala tumfikishie mkuu wetu.
Yaani tungepambana ingeingia kwenye kundi letu.
Tutapambana tu. Subiri tumfikishie mkuu.
Ila akimkamata anamfanya nini?
Hata mimi shoga yangu sielewi.
Pale kuna mchezo unaendelea.
Lakini itakuwa kweli. Hata mimi kuna kitu nahisi.
Ngoja ataumbuka tu.
Ile siku nilimuuliza kwani yule Samba anakufanyia nini? Akasema hapana, ananikamata tu ananipa onyo.
Onyo ndani. Makubwa.
Subiri tumfikishie hili swala mkuu. Tutapata ufumbuzi wake.
Maana tucheze akili.
Anatuchezea akili zetu. Alafu ukiangalia Chuki, walini Chuki jamani, Chuki ni mdogo kabisa.
Au anataka kuungana na Samba?
Ataungana kutokana na yule Samba amekomaa, sio bure yule.
Afu mbona mtoto tu afu kama boya boya.
Ana magutugutu Samba. Mimi mwenyewe naenda pale japo mkuu anatutuma anaogopa. Shoga yangu sio mfikishie mkuu.
Simfikishie.
Utanipa matatizo shoga yangu.
Shoga yangu unajua nini? Hapa naanza usiku tu. Shoga yangu. Mimi naanza usiku tu.
Niambie shoga yangu Hata mimi pia naanza usiku shoga yangu, na ndio maana una nimeshika tama. Shoga yangu. Tuamke basi.
Ndundu
Ganga na likuluma.
Ndundu
Ganga na likuluma. Sasa shogangu mimi, ngoja kwanza niende nyumbani.
Sawa. Naondoka. Mizuna akatufundisha mchezo mtamu.
Acha tu.
Wewe ndio nachompendea mkuu. Mambo ya uchawi tu. Hapa ni uchawi tu, hakuna kitu chochote kile. Tunangoja usiku kazi iendelee.
Oya. Mshikaji wako yuko wapi? Mbona sijamuona?
Leo kuna sehemu hapa ameenda kupiga mchongo hapo, nini mchongo kwa haraka.
Oya, dogo janja unazingua siku hizi.
Nini sasa shida nini kwa?
Kwa jana mmekifanya nini?
Poa, sikiliza.
Sio sikiliza. Jana mmeenda kupiga mchongo wa mbuzi huko, sijui mchongo gani wenyewe, alafu unaonekana mnanitua.
Oa, mbuzi wenyewe jana kwamba kufanikisha. Yaani jana watu kwamba tumepiga pale dili ya mbuzi, kuna machiziboto wametokea pale mara oh wezi hivi hivi na hivi, watu tukamwagikana.
Sio machiziboto mwanangu, umama mwingi, umama sana.
Wajanja sikiliza. Wewe mwenyewe jana hujatokea.
Ah. Sema kuna misha nienda kupiga huko.
Ah, na wewe misha yako huko imetiki vipi?
Ah, misha yangu mimi imeenda fresh. Sema nyinyi mnazingua sana.
Toa mgao hapo tugawane.
Wewe nini wewe?
Sisi jana tumefeli.
Wewe usiniletee umama. Misha nipige mimi nikuletee wewe mchongo vipi?
Oa, sikiliza. Hii kampuni sio moja.
Kwa hiyo
wewe shusha mzigo hapa watu tugawane hapa kila mtu apite hivi.
Niko vitu tukabilia hata siku moja. Nimesikia kila mtu na michongo yake. Wewe ukipiga mchongo wako fanya yako na mimi nifanye yangu. Inakuwaje babu wewe vipi?
Tunakatana au sio?
Unyama tu.
Au sio?
Eh, wewe unasemaje?
Kwa hiyo unachukulia bai.
Wewe unasemaje?
Alafu dogo unazingua.
Wewe unasemaje?
Wewe unazingua.
Unasemaje?
Kwa kama hujui kwa mimi ni mkubwa.
Wewe unasemaje? Mimi naona wewe unazingua sana. Wewe, mabongo sasa hivi.
Nini hapo wenyewe vipi hapo?
Wewe mtoe mtambuliza umeelewa?
Unasemaje?
Wewe shida nini hapo?
Oya, sema nyinyi mnazingua sana, mnazingua, mnanitenga.
Vipi?
Jana mmeenda kunipiga mshindo wenu, sijui mmishe gani, alafu inaonekana mimi mnanitua. Hiyo inakuwaje?
Sikia mwanangu, tumeingia hapo kati kwenda kuchukua ule mzigo. Mzigo umetema, yani umezingua yani.
Oya, hivyo vitu mimi sikabilia hata siku moja. Oya, nyinyi mna umama mwingi sana. Nyinyi mashikaji alafu mambo yenu ya kifoo.
Oya, wewe jana juzi hapo kuwepo, si umeenda kupiga wapi misha ulitushtua?
Ah. Sema nyie mashikaji sema mnazingua.
Oa, huyu hapa nimwambia kama vipi mishi huko, asema issue imetiki. Dondosha mzigo hapa watu tugawane hapa kila mtu mbona acheze hivi.
Wewe unamuelewa?
Anaanza kuzingua. Huyu anaelewa nini?
Hapo yenyewe shega tu ndindi ndindi kalingindo au vipi?
Oya, fresh nyama.
Magukana hapo.
Oya, hivyo vitu mimi ndo napenda, I like.
Hamna noma mwanangu.
Oya, mimi napita.
Oa fresh.
Poa poa.
Poa, haina shida baba.
Mshikaji wako anazingua.
Ah, watoto wanazingua hawa. Ah. Watoto na aina gani hawa ni?